Kuko kitu kenye kinafanya babiana baanze tafutia nje. Mwingine anakuambia seme wa omwe niishi maisha ya mateso kwa ule mbaraga mwenilogota kule nje kuliko kuishi maisha ya mateso na Mkristo mwenilikuta mkanisa. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sikia nikwambie, utashangilia ni vizuri, lakini ifike ndani ya moyo wako, sababu ikifika ndani ya moyo wako utakamata maamuzi. Unaweza piga mikono, kumbe wewe ndio uko unajipigia mikono. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaanza kukuta tabia zote za mubaya ziko kanisani. Sababu gani? Tunaenda wapi? Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tulikuwa hapa asubuhi, sawa? Aseme Mungu amemchagua, amemuinua mtu mmoja miongoni mwa taifa lote. Ule mtu ni nani? Inawezekana jioni ya leo wewe ndio Bwana atainua. Amen. Sababu gani? Tulipokuwa hapa asubuhi kwenye ibada, tulipata surprise. Binti mwa alimuita dada fulani, kuya hapa, iko wapi? Iko ukwizini. Bwana tusaidie sana. Ule binti alifika hapa, si mulimuona? Nikiana kushinda, nikiana kushinda. Bwana tusaidie sana. Anaweza kuwa kiana kushinda, anaweza kuwa si kiana kushinda, lakini kuna kitu ambacho kinafanya utofauti. Ndio maana uwe kielelezo. Ule binti balimuita kuya hapa, hii tapia rouge inakuita leo, piga magoti hapa tukuombee. Mungu akusikie, Mungu akukubali, Mungu akujibu. Sababu gani? Alitimiza fahari ya ujana. Bwana asaidie sana. Ule binti toka ile siku batu ya misisi balifika hapa asubuhi, tuliwapokea pamoja na ule binti. Alianza usafi huku juu, akasafisha akasafisha, toka ile siku sio kama isalala mpaka leo iko nafanya kazi bila kusukumwa, bila kushurutishwa, kwa moyo mkunjufu. Ufanye bila kuangalia, usifanye bila kuangalia, mie ndafanya. Bwana tusaidie sana. Lakini ukienda kuta sasa mabinti wengine orgueil mpaka ku plafond, kisha munakuwa na miali baba Eli anapataka babwana anaenda kuwapatia mabinti ya nje. Hatutaki ile malangaji. Jikontrole, uwe kielelezo. Jioni ya leo uwe kielelezo. Bwana usaidie sana. Ukiwa kielelezo, hata nguvu zako zinaweza kukusaidia. Angalia wageni watu tulipokea hapa. Inawezekana ule dada alipata ufunuo akasema ya kwamba ndatosha di dolari wapi? Ndatosha 5 dolari hata wapi? Mie wabo sina hata wa kunipa ile 5 dolari, lakini pamoja na hiyo nguvu zangu zinaweza tumika zikazidia ile di dolari. Nani alipata ile vision? Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana lazima tuwe vielelezo. Tunapokuwa vielelezo, kuna vitu vingine tulisoma, tulimaliza mkutano mchana. Amen. Tulimaliza mkutano mchana. Mimi nakia tu kufunga visi. Juu Biblia inasema ya kwamba kuna mambo mengine hauwezi kuyaomba na haukuyaomba, lakini kwa sababu ulitii tu sauti ya Bwana, na yale mengine yafanya nini? Nakupa. Bwana tusaidie sana. Juu tu ulitii sauti ya kiongozi wako, Bwana anasema na ile nyingine nafanya nini? Nakupa. Lakini leo watu wanashindwa kuwa vielelezo, vijana wanashindwa kuwa vielelezo, na baada ya hapo wanasema waliniloga. Hakuna bulozi. Amen. Na kama balikuloga, Hakuna mwenye anakuwaka mganga wa maisha mwingine kama sio wewe peke. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naona tunaregea. Tunaregea, eh? Amen. Nasema hivi, hakuna mtu mwenye anaweza kuwa mganga wa maisha yako kama sio wewe peke. Tuko sambamba pale. Nakupa mfano kidogo. Tumbo inaniluma, tumbo inaniluma. Naenda kurebwazima. Sasa nafika kurebwazima, daktari ataniambia nini baba? Ataniuliza nini daktari? Atafika tu anza nitunza. Anaanza niuliza, uko unasikia nini? Wewe njoo uko naambia daktari bugonjwa yako. Hiyo tumbu iko na kuluma namna gani? Hiyo tumbu ilianza siku gani? Uko unanifuata? Pour dire quoi? Mganga wa maisha ya mtu ni mtu yeye peke. Na kama unajua kwamba umekwisha kulogwa, jilogole we mwenyewe. Budhaifu yako inaweza kufanya ujikute umelogwa. Kutokuwa kielelezo inaweza kufanya ujikute umelogwa. Kisha kesho tunaanza sema, oh, usinizoee tuko ba frère na ba sœur en Christ. Hakuna ba frère na ba sœur en Christ mkanisa, tuko sie bote ba frère en Christ na ba sœur en Christ, wakati ambapo tuko na musafari ya kwenda mbinguni. Kama ni musafari ya kuoa, wana wa Israeli walikuwa wanaambiliwa muoe wapi? Muoe wapi? Ausikia haya kaka biko enda oa nje na wewe ukomo. Ausikia na wewe badala biko naolewa nje na wewe ukomo. Hey, halo. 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 Lazima unapokuwa kielelezo ndipo wakati ambapo mtu unapokeaka na kitu kingine kenyewe kujua kenye kilitokea. Huyu binti alitoka hapa, alipokea mazawadi hapa hapa ya surprise, simuliziona. Na mwingine sindamuzia yola. Wewe na mabonza ilitolewa na kukua kwa madhabahu. Bwana tusaidie sana. Mabonza ilitolewa hapa na kukua kwa madhabahu, lakini alimanifeste teme ya vijana, akasema fahari ya vijana ni nini? Ni nguvu zao. Na kama fahari ya vijana ni nguvu zao, sitabakia lepelepe, lazima nifanye kazi ili na mimi mwa hiyo kazi nilipiwe. Eske alikuwa hiyo kama atalipiwa mwa ile kazi? Alikuwa anajua. Na njoo vile kama ukiangalia mumaandiko wanakuambia seme Ibrahimu après avoir kupokea wale watu watatu ambao kulikuwa na jua walikuwa wanatoka wapi wanaenda wapi, ndio mwanzo wa baraka yake ilianzia pale. Amen. Sasa wewe bageni wanakuya kwako, banakuya unabakimbia. Bageni wakose hata kuwapatia mai ya kunao. Kisha uko na niko jeune mie, niko jeune, jeune wa wapi? Bwana tusaidie sana. Lazima tuwe vielelezo katika mwenendo, tuwe vielelezo katika matendo, tuwe vielelezo katika usafi, tuwe vielelezo katika imani. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Baadhi ya watu wengi wanajua ya kwamba nyuma ya kuwa muombaji na nyuma ya kuwa mwinjilisti na nyuma ya kuwa mwalimu, ile vitu vinafanya nini? Vinaishia pale. Vitu haviishii pale. Unaweza omba mila na hautafanyikiwaka. Amen. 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 Unaweza omba mila na hautafanyikiwaka. Lakini mwenyewe alitenda tu matendo mema. Bwana tusaidie sana. Mwenyewe alitenda tu matendo mema, inatosha. Biblia inatuambia kwamba Hezekia alikuwa nabii. Ewe mwalimu, alikuwa nabii. Amen. Alikuwa mwinjilisti. Alikuwa daktari. Bwana tusaidie sana. Lakini kwa matendo aliyoyatenda ilibidi afanye nini? Akumbukiwe. Bamuongezee miaka weye. Au sipenda wakuongezee miaka?
Wewe uko na kamata hii miaka ukula kabuchungu unaikamata reja reja, kabuchungu siko butamu. Amen. Sasa mwenye atakutosha au mkinyo utafurahi. Bwana tusaidie sana. Lazima vijana tuwe vielelezo. Wakati tutakuwa vielelezo, kuna mambo mengine tutapokea hatukujua yalitokea wapi. Unajua courage ya mtu njole Biblia inatuambia seme karama ya mtu inampatiaka nafasi ya kukaa karibu na watu wakubwa. Sasa we nikuulize sasa, mkartie yako eske banajua kwanza kama uko jeune Mkristo? Amen. Mkartie yako wanajua kama uko jeune Mkristo? Mbona sauti zinapotea? Mukartie yako banajua kama uko jeune Mkristo? Ndiyo. Mie nisapita mukartie yako wananiambia kama unakuwa na domo sana. Mkristo anapaswa kuwa na domo. Na nisapita mkartie yako wananiambia kwanza uheshimie bazazi yako tu. Bazazi yako balikutesekea au baheshimi yake. Bongo kweli? Bongo kweli? So unasikia sauti ni mbili tu. Huko wenyewe hapa tunafika. Bwana tusaidie sana. Lakini jioni ya leo nitatamani sana utoke hapa ukiwa umechange position. Inawezekana ulikuwa muignorance, vitu ulikuwa nafanya uliwazia kama vitakusaidia. Kiburi ulikuwa natilia batu uliwazia itakusaidia. Dharau wenye ulikuwa natilia watu uliwazia itakusaidia. Kumbe vile vitu vinakufanya wewe ukuwe bloqué quelque part. Njoo ile wengine wasemaka huyu salikia tu jana jana mkanisa, alikuya jana jana mkanisa na anaenda. Na wewe mwenyewe ulianzaka hata kumsingi huko tu pale pale. Sababu gani? Hauyakuwa na position. Lazima kijana awe na position. Amen. Na ile position ndio itakupatia maopportunité. Kama una position hauwezi kuwa na opportunité. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inaniambia kwamba kulikuwa kijana mmoja Yusufu. Ule kijana alikuwa kijana kama vile mimi, kama wewe. Tena Biblia inashuhudia kwamba alikuwa kijana mrembo. Nia hii ujana uko nao kabisa. Kama sikuichangia na wewe, manake mimi siko mwanamke. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yule kijana alisema nini? Siwezi kumdharaulisha Mungu wangu, siwezi kufanya jambo kama na hili, sababu ninajua Mungu wangu ni nani na kile aliyokiweka ndani mwangu ni kitu gani. We kijana uko hapa, unaweza kusiporte wakati unakuta tu mwanamke mshambre yake iko buchi obaki, utasiporte? Utasiporte? Bwana tusaidie sana. Lazima tuwe vielelezo kwa mwenendo, tuwe vielelezo kwa matendo, tuwe vielelezo kwa tabia, tuwe vielelezo ili ujana wetu upate kuwa na heshima. Bwana tusaidie sana. Porque ujana wetu upate kuwa na heshima, lazima tuwe vielelezo. Kuna nafasi nyingine hautahubiri, lakini mwenendo wako tu unasema wewe umemaliza. Hautatoa unabii, lakini matendo yako unasema tu leko zaidi ya nabii. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati utakuwa kielelezo, usijivune. Amen. Tusomee verse yetu ya mwisho pale, tufungie pale. Petro wa kwanza 5:5 hadi 6.
Tunasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura zake 5 mstari wake wa 5 hadi 6. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee.
Hivyo hivyo ninyi vijana tuwatii wazee.
Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu
Sisi sote Na vijana na wazee tufanye nini? Tujifunge unyenyekevu.
Jifuneni unyenyekevu mpate kuhudumiana.
Aha. Tupate kuhudumiana, baba kama baba, kijana kama kijana, tuhudumiane.
Kwa sababu
Aha.
yes, kwa sababu Mungu huwapiga wenye kiburi,
Mungu anawapinga wenye kiburi.
lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Aha. Anawapa wanyenyekevu neema.
Sita. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu
Aha. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake.
ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna clôturer somo letu na neno ambayo inasema unyenyekevu. Amen. Unajua, ukiangalia plupart ya barebelles ni bajeunes. Amen. Plupart ya barebelles, ukienda mu M23 leo ni bajeunes tu. Amen. Ukienda kote huko barebelles utakia kuta kama bajeunes ndio source ya marébellion. Lakini jioni ya leo wanatushauri ya kwamba tuwe wanyenyekevu na tuwe na utiifu, tusiwakwaze wazee, tusiwachokoze wazee, tushuke chini ya mikono yao ili nao siku moja Bwana afanye nini? Atuinue. Bwana tusaidie sana. Pale kwenye huko